Aliyoifanya inaoleta tija kwenye jamii husika? Sidhani. Bahati nzuri ni jirani yangu, naamini iko siku tutakutana tena, tutazungumza, nitamuuliza mangine zaidi kwa sababu ni jirani yangu. Nasi tunaambiwa jirani ni ndugu, kwa sababu tukiwa wamepakana nyumba, jirani yako kwa imani yetu, hata awe hamuamini Mungu, mtu akiwa jirani unatakiwa ukae naye kwa wema sana, kwa sababu ni jirani. Kuna mambo mawili kwenye makaratasi haya niliyoyashika. Jambo la kwanza, hii hata jirani anaweza akaizungumza, awaambie watu wazi kabisa kuwa kwa kweli T.R.Msigwa amefanikiwa. Tena amefanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu sana, kiasi kwamba tunaweza tukajivunia kama taifa. Jirani anaweza akaamua kuyafanya haya kama itampendeza, au anatakiwa amwambie mwenye makaratasi haya kuwa nilikudanganya, makaratasi haya si ya kweli. Sasa sidhani kama anaweza akamwambia hivyo, lakini ni bora akawa muwazi na akawa mkweli. Ndugu yangu huyo, kwa mujibu wa kauli yake, ana miaka 2 hajawahi kula ARV. Yeye ni muumini au ni mtu ambaye anamsikiliza sana T.R.Msigwa na anafata mwongozo wa T.R.Msigwa. Nikisema hivyo ninamaanisha 4A9. Lakini nikamshauri, bwana, hebu angalia kiwango cha virus katika mwili wako. Na historia huyu tulimpa jina namba 3. Tulimpa jina namba 3. Akaenda tarehe 16 kwenda kufanya vipimo mwezi wa 10. Akaenda kufanya vipimo na akaniletea karatasi yake hii hapa. Inaonyesha ana virus wengi sana. Wengi kuanzia moja, lakini ni 90,000. Kwa sababu mimi najua na yeye huenda kutokana na nature ya kazi yake bado anautii. Akaenda tena, nikamwelekeza nenda hospitali kubwa zaidi ukaangalie kiwango cha tatizo husika. Na yeye hakufanya hiana, akaenda. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 11. Akaambiwa, bwana, una virus 800,000. Narudia, mheshimiwa, una virus 800,000. Akarudi kwa T.R.Msigwa. T.R.Msigwa akamwambia tena, bwana, nenda sehemu fulani kapime. Akaenda kupima tena, virus yao